Naam, mwanamichezo uhali gani? Karibu tena kwenye kurasa zako za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine tena. Leo tukiwa kwenye pande za mitaa ya Twiga na Jangwani kunako makao makuu ya klabu ya wananchi Young Africans, ambapo mara baada ya uzinduzi wa jezi zao mpya, na hii ndiyo sehemu rasmi ambayo inatoa mzigo, sehemu ambayo jezi zinapatikana kwa wingi sana. Hiki ndicho kituo mama cha uuzaji wa jezi mpya, jezi halali, jezi originale za Young Africans, na kama unavyoweza kuona hali ikiwa ni shwari kabisa, usalama ukiwa umezingatiwa, na kama unavyoweza kuona mwitikio wa mashabiki, wananchi, wadau wa soka na wafanyabiashara ukiwa ni mkubwa. Yote ni katika kuhakikisha kwamba wanajipatia jezi yao original mkononi, kwa wale wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya kwenda kuuza tena sehemu nyingine, na kwa wale ambao wamekuja kuchukua jezi kwa ajili ya matumizi yao binafsi, kwa maana ya jezi za rejareja, basi nao wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanapata jezi yao originale kwa wakati. Ni mara baada ya uzinduzi wa jezi hizi ambazo jana tuliweza kushuhudia jezi zikizinduliwa rasmi na rais wa klabu ya wananchi, alikadhalika na viongozi wakubwa ambao walijitokeza. Ikumbuka kwamba mdhamini moja kati ya watu wakubwa sana wanaosimamia zoezi zima la udhamini kwa klabu ya Young Africans, uwakilishi wa mdhamini mkuu kwa maana SportPesa, alikuwepo Abbas Tarimba ambaye naye alishiriki vilivyo kabisa kwenye uzinduzi wa jezi mpya za Young Africans. Kama unavyoweza kuona hapa ni makao makuu ya Young Africans na zoezi likiwa inaendelea, usalama, ulinzi ukiwa umezingatiwa, kwa maana unaweza kuona maafisa wa usalama wakiwa nao wameongeza nguvu eneo hili ili kuweza kudhibiti matukio yoyote yale na kulinda amani, usalama wa raia na mali zao, hususan kwa wale ambao wanapatikana maeneo haya ambayo ndipo ambapo jezi hizi zinapatikana kwa wingi sana. Yes, ikumbuke tu kwamba tumeshuhudia jezi ya kijani na njano ambazo zimekuwa na urembo, nakshi nakshi nyingi, udambu udambu ambao umekuwa na vipicha picha vingi sana zikiwa zinaonyesha mandhari ya maeneo tofauti tofauti, majengo makubwa ya kihistoria. Ikumbuke tu kwamba makao makuu ya Young Africans, jengo hili nalo liko miongoni mwa zile picha zilizomo kwenye ile jezi ya kijani na jezi ya rangi ya njano. Yes, na rangi iliyonakshiwa kwenye jengo hili la makao makuu ya Young Africans ndiyo rangi ambayo tumeweza kuishuhudia ikipendezesha jezi za wananchi misimu yote, na kwa msimu huu basi zoezi limeweza kuzingatiwa, itifaki imezingatiwa vilivyo kabisa na mbunifu mkubwa wa mavazi Mwanasheria Ngowi ambaye ameweza kunogesha ile shamra shamra wananchi kuelekea kilele cha siku ya wananchi, ambapo kila mwananchi amedhamiria ama amejipanga vilivyo kuwa na uzi wake maridadi kabisa ili kwenda kuishuhudia burudani hii ya soka, ikiwa ni siku kuu yao kitaifa ya kuweza kujidai dai na kujimwambafai kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa mara nyingine tena tutaenda kushuhudia wananchi tarehe 6 wakienda kufanya jambo lao. Nixon Bon, Super Diego, timu ya Ayoma TV, nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolera. Tunasimamia zoezi hili na hichi ndicho kinachoendelea hapa kunako mitaa ya Twiga na Jangwani yalipo makao makuu ya timu ya wananchi Young Africans. Shukran sana, endelea kuungana nasi Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuendelea kupata kila kinachojiri kutoka hapa kwa taarifa zote za kimichezo na burudani. Basi hapa ndiyo mahala pekee. Shukran sana.